Kufanya hivi tumefurahi sana.
Leo tuko hapa eneo la Mtanana kwa ajili ya kufungua barabara kuruhusu magari yaanze kupita juu kwenye tuta lililojengwa na mkandarasi anaitwa Estim Construction Company Limited. Mkandarasi huu alipata mkataba huu tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2024. Alitakiwa kumaliza mkataba huu tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2025. Lakini kutokana na kujituma kwake kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba eneo hili ni eneo hatarishi linahitaji kufanyika kazi kwa haraka, mkandarasi afanya kazi usiku na mchana na akafanikiwa kumaliza. Kama unavyoona hadi leo imefika asilimia 99, hatua za mwisho kabisa za kumaliza. Kwa maana hiyo, leo timu ya wataalamu kutoka TANROADS ambao ni wasimamizi wa huu mradi wamefanya ukaguzi na wakajiridhisha kwamba kutokana na uwekaji wa alama za barabarani na ujenzi wa tuta kuwa kumekamilika kwa asilimia 99, wameona inafaa kuweza kuruhusu magari kuanza kupita katika hii barabara. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kiasi shilingi bilioni 26.15 ambazo zimetumika kujenga urefu wa kilomita 6, kuinua tuta kwa height ya mita 3, kujenga makalavati makubwa 7 ya vipenyo tofauti tofauti na kalavati moja dogo ambayo jumla ni makalavati 8. Na katika ujenzi huu kandarasi ataweka taa zipatazo taa 250, lakini pia anajenga eneo la kupaki magari malori ambalo litaweza kupaki malori 23 katika eneo la Kibaigwa. Kwa hiyo kwa kifupi tu nipende kutoa taarifa kwamba wasimamizi wa mradi huu ni wahandisi wa TANROADS wa ndani mkoa wa Dodoma, wameweza kwa kiasi kikubwa kusimamia mradi huu, tukimshukuru sana meneja wa TANROADS mkoa wa Dodoma Engineer Zura Amani, lakini tukimshukuru mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Besta, bila kumsahau katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi Mheshimiwa Balozi Aisha Salum kwa kutuwezesha na kutuamini sisi wahandisi wazawa na wa ndani kuweza kusimamia mradi mkubwa kama huu na kuweza kuukamilisha hadi siku hii ya leo, kuweza kuruhusu magari kuweza kutumia hii barabara yetu.
Mradi wetu ni mradi wa kilomita 6 ambao ulikuwa unahusisha ujenzi wa madaraja ambao ni takriban yako 7. Changamoto iliyokuwepo mwanzo iliyopelekea mpaka mradi huu ukawekwa ni kwamba kulikuwa na changamoto ya maji kupita juu ya barabara ambayo ilikuwa inaleta athari kwa watumiaji wa barabara. Walikuwa wanaweza wakakata zaidi ya siku moja ili kusubiria maji yanayopita juu ya barabara yapite, alafu baadaye ndio aanze kupita. Sasa kwa maboresho tuliyoyafanya, tumeweka madaraja makubwa ambayo yana uwezo wa kupitisha maji kwa kiasi kikubwa zaidi ukilinganisha na mwanzo. Kwa hiyo kwa changamoto iliyokuwepo mwanzoni, kwa sasa hivi imepata suluhisho la kudumu, na tumejitahidi sana kufuata ubora kwa kuhakikisha kwamba viwango ni vizuri, tukishirikiana na msimamizi mkuu ambao ni TANROADS kwa kitengo cha TECU ili kuhakikisha tunapata ubora mzuri wa barabara yetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tatizo lililokuwa awali sasa hivi limetibika kwa 100%.
Leo tunajisikia furaha kwa sababu barabara imefunguliwa na tulikuwa tunapita diversion. Tulikuwa kuna changamoto kubwa sana kwa kipande hichi. Yaani ilikuwa kutoka Kibaigwa mpaka unafika Mtanana unapoteza sio chini ya dakika 25 mpaka 30 kutokana na wingi wa malori. Ila kutokana na kipande hichi kimefunguliwa, nadhani hapa ni dakika 4-5 tumemaliza. Hiyo nayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Ila kutokana na mainjinia wamefanya kazi yao, hilo zoezi linaweza likawa limeisha. Sababu tunaona barabara imeinuka vizuri. Hatutakuwa na shida wala hii jamu ya kukaa hapa sijui masaa 8 mangapi. Kuna siku tulikuwa tunakaa hapa mpaka manakucha asubuhi. Panakucha kabisa, tunakaa hapa tunalala tunaamka. Ila tunaishukuru serikali kwa hili zoezi kutukamilisha mapema. Tulikuwa tunalisubiri kwa shauku kubwa sana sana. Hiyo yote tunasema asanteni sana.
Kweli kufunguliwa hii kwa barabara kidogo kumetupa unafuu, maana tulivyokuwa tunapita kule tulikuwa tunatumia karibuni mpaka robo saa, sehemu ambayo tulikuwa tunatumia dakika 3 mpaka 4. Tunashukuru kwa hilo kwa kweli.
Ni kweli tuishapita hapa kama mara tatu hivi. Mara nyingi tulikuwa tunapaki juu kule kutokana na adha ya maji, na nakumbuka kama mwezi wa 4 mwaka jana tulishawahi kulala pale kutoka saa 9 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Kwa hiyo kuinuliwa hivi kiukweli tunashukuru na imeokoa muda kwa kiasi fulani.
Kwa kipindi tulichotembea katika barabara hii na karibu mwaka mmoja wakati barabara hii ikitengenezwa, tumekuwa na tabu sana katika barabara tuliyokuwa tukipita. Kama ni kujaa maji mzee, migongo imejaa maji. Lakini kuanzia leo nahisi kwamba tuna furaha ya kutosha. Tunashukuru sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia kwa kutusaidia hiki. Asanteni sana. Ilishafikia siku moja palikuwa pamejaa maji na gari moja ilikuwa imekwama hapo njiani. Tulikaa hapa karibuni masaa 6. Lakini sasa hivi tuna furaha ya kutosha.